Sikia mke wangu. Huko nje kuna askari wamekuja. Unanielewa? Wamekuja askari hapo nje. Na nahisi hao askari wamekuja kwa ajili ya upelelezi wa huyu mtoto. Yaani kaa kimya, yaani jifanye uelewi chochote. Sawa. Sasa hapa yani na maswali yote mimi nitakujibia mimi. Umenielewa? Ukae kimya kabisa. Sawa. Twende. Twende. Mke wangu. Hawa ni askari. Wana mazungumzo na sisi.
Mbona mna hofu hivyo mpaka mnanitisha?
Hapana, hapana. Ni uchovu tu.
Uchovu ndio unatetemeka hivyo?
Ndio afande.
Aha, sawa. Tumepata taarifa kituoni. Tumepigiwa simu ghafla. Wametuelekeza huu mtaa wa Nyati namba 11 nyumba kwamba kuna tatizo limetokea hapa la mtoto kupotea. Baba mwenye mtoto ndio huyu hapa. Ametuelekeza hapa ndo majirani zake, tujue shida ni nini. Tutaka tujue kitu kimoja. Je, mnajua ile swala la mtoto kupotea?
Hapana. Kwa kweli sisi hatujui chochote kuhusu kupotea kwa huyo mtoto. Ndio kwanza nyinyi mnatupa maelekezo hapa. Hatujui kitu.
Eti mama mtu anachokiongea ni kweli?
Afande, mke wangu hajui chochote kabisa. Yaani hajui chochote mke wangu afande. Tafadhali hajui chochote.
Kwa nini unajibu wewe wakati anaulizwa mke wako?
Anaumwa. Kwa hiyo hawezi kuongea.
Afande, hawa ni waongo. Muda ule nakuja hapa namtafuta mtoto wangu mpaka nimewakuta hapa amekaa. Mpaka nawauliza habari za kuhusu mtoto wangu. Wananiangalia.
Usijali ndugu yangu. Hilo jambo tutalifanyia kazi. Usijali kabisa kwa sababu wameshasema hawajui, achana nao. Tarudi kesho asubuhi ili tupate upelelezi zaidi. Ondoa hofu kabisa.
Ila mimi nawaambieni, ikibainika kuwa ni nyinyi, hapa patakuwa patoshi hapa.
Sisi hatujui chochote jamani.
Patakuwa patoshi hapa.
Asante. Sawa.
Aminini maneno yangu.
Sawa sawa.
Haya.
Chukua sheria mkononi.
Ingieni ndani mlale. Kesho asubuhi tunafika.
Sawa sawa.
Mume wangu, usiku mwema.
Sawa mke wangu.
Mbona mimi wale siwaelewi mwanangu? Mbona mimi wale wamenitia mashaka sana? Yaani kama jambo hujalifanya ndio nakuwa na wasiwasi vile. Yeah. Kweli mimi ninachojua ni kwamba kama hujafanya jambo ni lazima usiwe na wasiwasi. Lakini yule mwanamke anatetemeka mpaka anaanza kulia kabisa.
Sikiliza. Mimi na wasiwasi na yule mwanamke.
Sio mwanamke wote wawili.
Mimi mwenyewe na wasiwasi na wale watu.
Wewe.
Hao watu wanajua nini kinaendelea.
Sikia sasa. Kesho asubuhi inabidi turudi tuje tufanye upelelezi kwa mara ya pili. Wale watakuwa wanajua kupotea kwa yule mtoto. Maana watu wanaongea kwa hofu, mara wanaumwa sijui nini, uumwe ndio unatetemeka vile.
Na ikiwezekana tumtafute mjumbe. Hao watu wanajua nini kinaendelea.
Hapo umeongea la point. Tufanye hivi, twendeni.
Sawa.
Nini shida? Njoo. Mke wangu. Nini shida?
Mama Juna ni moto ananikaba.
Mama Junior? Hii imewezekanaje? Baby, punguza mawazo. Sawa kuhusu lile tukio lililotokea. Haya basi lala mke wangu.
Mimi sina usingizi.
Hauna usingizi? Baby. Basi ngoja nikuimbie kawimbo kazuri na mimi utalala, sawa? Haya.
Yeah. Oh, no, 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 ah, oh, no, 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 yeah. Oh my baby boo, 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 ah, unishike vizuri chumbani harufu unafanya kusudi.
Purchase your tracks today.
Oh my baby, mimi napenda utamu, ah, unanipa sawa, napenda unavyonipa my love, oh yeah. Yani kwako ni dawa, ladha yako so sexy baby, yani mtamu sana, unavyonipa vya chumbani my love, oh yeah. Yani napendwa jama, kwanza shepo lako baby so fake, sio la Uturuki mama, ukikata chumbani my love, na ukikata shanga, oh baby, shike mkono, shike mkono, usiniache kipenzi, amefika kikomo, upendo usiukate.
Purchase your tracks today.
Nishamzoea mwanangu, nacheza naye. Vipi mume wangu, mtoto amepatikana au vipi?
Ah, wewe acha tu mke wangu.
Sasa mimi niache nini lakini?
Ah, hiyo kazi wamesema maaskari tuwaachie ifanye wao.
Ndio inakuwaje sasa?
Wamesema mapolisi tuwaachie kazi yao waifanye wao.
Kwa wao wataweza kuifanya kazi peke yao?
Muamini Mungu pia, mimi naamini kuwa wanaweza. Wamesema kwamba hiyo kazi wanaiweza, wataifanya kazi kwa uangalifu zaidi. Au vipi, mbona umekaa nje mpaka sasa hivi?
Mume wangu, hivi nina raha hata ya kukaa ndani kweli?
Ah.
Na yaani ninajisikia uchungu kwa sababu ya mwanangu, afu unaweza tena mambo ya kukaa ndani.
Kwani mke wangu mimi nalala basi? Mimi pia najisikia vibaya. Sema tujikaze. Sema inabidi nijikaze tu kwa kuwa tatizo limetokea.
Sasa nitavumilia mpaka saa ngapi mume wangu? Hebu angalia nilivyopooza hivi.
Tuwe na subira. Maaskari wamesema kazi hiyo wanaiweza, watamtafuta mtoto wetu mpaka watampata. Haina jinsi, inabidi tustahimili mke wangu. Twende ndani kwanza.
Sawa, nimekuelewa.
Ah,